Kwa hiyo mapinduzi haya yalikuwa yanaathiri kabisa uhusiano wa kimataifa.
Sawa kabisa kwa kusema unaposema mataifa, kuna watu wengine kama kuna nchi hawajali kama nani anatawala Zanzibar, mradi kuna amani tu, lakini hasa Marekani. Marekani ndio waliguswa zaidi, kwa sababu Marekani wao siku zote, Marekani, Waingereza siku zote adui wao ni wakomunisti walikuwa siku zile kwa wakati wa Cold War, vita baridi.
Kwa hiyo baada ya kuona mapinduzi wenyewe waliendelea kama kawaida kutoa misaada au kushiriki moja kwa moja kwenye siasa za Zanzibar.
Ah, bwana, ilitokea tatizo. Sisi tulikuwa na uhusiano na wana Ujerumani Magharibi hapa na Zanzibar, Ujerumani Mashariki, na kulikuwa na mradi mkubwa sana hapa wa kujenga nyumba. Sasa tumeshaungana kwamba nchi moja na ubalozi wa Ujerumani Mashariki pale Zanzibar, hawa huku wakalalamika, sema haiwezekani bwana, sisi tutajitoa hapa. Mwalimu muungwana sana bwana, ule mradi wa majengo wa kujenga nyumba ule ukasimamishwa na Ujerumani Magharibi, na Mwalimu ni mstaarabu, hata zile pesa zilizoletwa aliwarudishia. Sasa
Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
na Mwalimu Nyerere, Mwalimu si mtu mwepesi hivyo bwana, alirudisha pesa zile. Ni sasa wewe mtu kukuletea bulungutu la pesa ufanyie jambo, alafu sasa ule rafiki umevunjika, wengi watabakia na zile pesa, mimi simrudishi. Hapa kambi treasury kusanyia zile pesa zobaki, warudishia pesa zao. Wale, lakini baadaye wakarudisha uhusiano. Lakini sasa na bado magharibi, bado mashariki sasa haipo, sasa imekuwa Ujerumani moja.
Sasa tufanye nini kudumisha mapinduzi haya na muungano wetu hapa kati ya visiwa vya Zanzibar na huku Tanzania ambako zamani ilikuwa inajulikana kama Tanganyika?
Sisemi mimi Hamisi Abdalla Ameir, unajua jina lake walikuwa wanamuita nani? Jina lake katika siasa theoretician.
Theoretician.
Wanasema Hamisi Abdalla Ameir hakuwa mtu wa kawaida. Hata kusoma historia yake, si mtu wa kawaida. Huyu alikuwa kwenye Baraza la Mapinduzi kwa miaka 8. Huyu hakuwa Afro Shirazi Party, eh? Elewa.
Hakuwa Afro Shirazi Party.
Yaliingizwa kwenye Baraza la Mapinduzi. Hawa ndio wale wale mapati hao bwana baadaye.
Au Mapati. Na kuna ile ZPPP
Huyo ni Mohamed Shamte.
Ambaye alikuwa anatetea haki za Wazanzibari na Wapemba.
Hana hayo ni majina tu, lakini ni majina ya siasa tu, lakini sasa ndio wote cha vyama vipo na vyama vinakuwa na sera zao, wameingia kwenye uchaguzi,
Sasa haswa hawa Afro Shirazi Party wenyewe mchango wao wenyewe wale Afro Shirazi Party
ndio kilikuwa chama kikubwa.
ndio kilikuwa chama kikubwa kuliko vyama vingine.
Na Shamte alikuwa Afro Shirazi ndio, alafu akajitoa.
Akajitoa. Mchango wao wenyewe ulikuwa nini katika hayo mapinduzi wenyewe Afro Shirazi Party?
Unaposema mchango unakusudia nini? Kwa sababu kama mchango kupindua, nimekwambia kuwa kambi ilikuwa hapa, pesa na mtu alikuwa amesimamia hii ni Oscar Kambona.
Yaani kile Afro Shirazi ndio
Oscar Kambona ndo alikabidhiwa kazi ya kuhakikisha kuwa hili jambo linafanikiwa, na Oscar Kambona alikuwa rafiki wa Hanga. Sijamtaja Hanga hata mara moja toka tumeanza hapa, sasa namleta Hanga. Hawa wawili hawa na Hanga naweza kusema ndio alikuwa msimamizi mkubwa wa mapinduzi, Abdalla Kasim Hanga, ambaye baadaye naye alikuja kuuliwa.
alikuja kuuliwa kama Karume.
Hapana, yeye aliuliwa kwenye jela. Karume yeye alikuwa sana.
Sasa kama yeye alikuwa na mchango huu, Karume yeye alikuwa na mchango gani katika mapinduzi?
Karume si ndio kiongozi wa Afro Shirazi Party?
Sasa kama kiongozi yeye alikuwa anafanya shughuli gani haswa zilizofanya watu wahamasike?
Si kiongozi, umeuliza shughuli ya kiongozi, ujue kiongozi, nakwambia ni kiongozi. Yeye ndio kiongozi, alikuwa kiongozi wa Afro Shirazi Party. Ndio kiongozi, ndio mkubwa wa Afro Shirazi Party. Ndio maana akaja kuwa president yeye.
Sawa sawa. Kwa hiyo katika hii miaka yote tufanye nini ili kuja kudumisha tena kudumisha mapinduzi haya kwa miaka 60 mingine ijayo?
Ndio nakwambia msome Hamisi Abdalla Ameir akasema kura ya Mzanzibari iheshimiwe. Kwa kile chama ambacho kinashindwa uchaguzi kikubali tu, ndio usalama utakuja. Na kama wasingeweka serikali moja ya umoja wa kitaifa, Mpaka leo hali ingekuwa ngumu hapa. Maalim Seif ana mchango mkubwa sana katika kudumisha amani ya Zanzibar, naweza kusema Tanzania. Nilikuwa anajua kama ameshinda, lakini yuko tayari yeye kukubali kushindwa ili amani ipatikane. Watakuja watu watamwandika Maalim Seif siku moja. Kipo kitabu chake. Kuna tena jana usiku nasoma na naisikiliza video ya Ali Sultan. Ni katika makomrade. Anaeleza na anasema anajuta kwa yale ambayo yalitokea nyuma. Lakini anasema hayo tusahau, tusonge mbele sasa.
Tusonge mbele. Sasa tufanye nini tusonge mbele zaidi?
Ndio nasema kura, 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 kura.
Hilo ni moja, hilo ni moja.
Narudia tena. Hilo tu ndo moja tu, hakuje zaidi. Kura, maana unapokura usiwatawale watu ambao hawakutaki.
Nataka na zaidi kidogo watu
Unakutawala watu kwa wakutaki, unatawala kwa nguvu. Hujashinda nyoyo zao. Huyu anasema kabisa bila mera kwa mathematician, huyu si mtu wa kawaida. Huyu hata huko walipokwenda kwa Ulaya kwa kufanya mambo ya jeshi, kujitayarisha kuja kuibadilisha Zanzibar. Huyu alikuwa namba moja katika masomo yao. Kichwa chake si cha kawaida. Kaandika kitabu hiki akiwa karibu na miaka 80. Mimi nimekutana naye siku moja tu, nilitosheka. Kwanza zungumzi. Hasemi, nilikuwa nazungumza mimi tu, yani nisikiliza.
nakusikiliza.
Na rafiki yangu Ahmed Rajab, sijui kama unamjua Ahmed Rajab, ni mwandishi mkubwa sana Mzanzibari kwa Uingereza miaka mingi. Akaniandikia akasema, Mohamed huyo ndo Khamis Abdalla Mere. Akasema huyo bwana mtizame vizuri sana, huyu si mtu wa kawaida. Ningeweza kuonyesha hata hiyo nani. Na mimi ndo wakaniomba wenyewe Wazanzibari nije nikizindue hichi kitabu nikifanye pitio Zanzibar. Na siku wale kwa vijana mmoja. Na mwenyewe Abdalla alikuwepo.
Sasa vijana wale ambao wanachipukia Zanzibar, wenyewe na wenyewe unawashauri nini wenyewe wafanye nini ili kuyaenzi mapinduzi yaliyofanyika?
Mimi sio shauri wao, mimi nashauri serikali wale wasomeshwe historia ya kweli. Wasomeshwe historia ya kweli. Sina kwambia, ndio maana nikakuanzia kuwa hapa juzi Rais Hussein Mwinyi, Dr. Hussein Mwinyi amekwenda Jaws Corner kwenye ngome ya adui, kapokelewa na watu ambao wana upinzani mkubwa, na wakamwambia, wewe rais wetu, sisi tunakusikiliza wewe, tuambie unachotaka. Leo asubuhi nimecheka sana, kuna mtu mmoja ameandika, kaniandikia mimi, kuna makala nimeandika baadaye, kuna makala nimeandika kueleza hizi hisia za siasa. Akasema, tizama wananchi wanavyoonyesha mapenzi Wazanzibari kwa viongozi wao. Akanambia Rais Mwinyi ni mtu wa watu. Nikasema huyu ni shabiki huyu. Yeye anajua chaguzi zinavyokwenda za ndani za Zanzibar. Zanzibar ngumu sana. Anajua uchaguzi uliopita hali ile alipambana nayo Mwinyi. Wao walifanya mambo kirahisi tu kwa hapana. Wawape credit wale watu ambao wanataka kuleta utangamano katika nchi yetu.
Bwana Mohamed, tunaelekea mwishoni mwa kipindi chetu.
Naam.
Umezungumza mengi na umetufahamisha mambo mengi, lakini kauli mbiu ya mwaka huu ambapo tunatimiza miaka 61 ya mapinduzi ya Zanzibar ni amani, umoja na mshikamano kwa maendeleo yetu.
Naam. Sadakta.
Naomba nirudie tena, ni amani, umoja na mshikamano kwa maendeleo yetu. Hivyo hivyo.
Unaweza ukaanza.
Amani, umoja na mshikamano kwa maendeleo yetu.
Sasa nataka nikuulize, subiri kwanza, maana nilikuwa naulizia kwa usahihi.
Twende.
Kauli mbiu yetu ambayo inasema amani, umoja na mshikamano kwa maendeleo yetu, unaizungumziaje kauli hii haswa katika kipindi hiki cha mapinduzi kwa wananchi?
Kwanza, amani ndio hii tunayo. Na ukitaka amani lazima pawepo na haki. Huwezi kuipata amani kama watu wengi wanadhulumiwa. Umoja ndio huu, hii serikali tunayo ya umoja wa kitaifa. Ina historia ndefu. Na mimi bahati nzuri bwana, nashukuru Ali Mzee Ali, mwenyekiti wa baraza la nini, mwenyekiti wa baraza la wawakilishi Zanzibar. Mimi kwanza namuita kaka yangu, pili namuita mwalimu wangu, Na tatu, mimi ni rafiki yangu na ninashukuru kuwa Mungu kanijalia kukutana mtu kama huyu. Mtu mkubwa nimekuambia huyu, eh? Alikuwa mwenyekiti wa baraza la wawakilishi, baraza la wawakilishi ile bunge lile, mwenyekiti. Yeye hujishusha, nafikiri Mungu atamlipa. Akaja mpaka hotelini kwangu kunichukua kwenda nyumbani kwake, tukakaa tukanywa chai tukazungumza. Na nampenda kitu kimoja, ile kuniambia wewe hujui hapa kitabu, anasema wala sio hivi unavyosema wewe, wewe umekosea kuwa hivyo kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Eh? Yeye kashiriki katika serikali ya umoja wa kitaifa na Wamarekani wamempa tuzo kwa kazi ile. Si kazi ndogo huku waleta watu wawili mpaka waelewane, eh? Si kazi ndogo. Na ukienda nyumbani kwako utakuta picha zile, eh?
Sasa kauli mbiu hii tuienzi vipi ya amani, umoja na mshikamano kwa maendeleo yetu?
Ndo pale narudi pale pale, unaona Rais Dr. Hussein Mwinyi hata siku 5 zijafika, hata wiki bado, amekwenda kwenye ngome ya upinzani, kakaribishwa, namwambia wewe ndio rais wetu. Ile unampa dhima, wewe ndio rais wetu, salamu.